Jerusalem. Israel leo imeyakosoa vikali matamshi ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov aliyesema kuwa dikteta wa zamani wa Ujerumani Adolf Hitler alikuwa na nasaba ya Kiyahudi. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett amesema matamshi hayo ya Lavrov yanaeneza chuki dhidi ya Wayahudi na ni dharau kwa mauaji ya mamilioni ya Wayahudi yaliyofanywa na utawala wa Kinazi wa Ujerumani chini ya Hitler. Bennett amesema madai ya Lavrov kuwa Hitler alikuwa na asili ya Kiyahudi ni sawa na kusema Wayahudi walijiangamiza wenyewe wakati wa mauaji ya halaiki ya karne ya 20 chini ya dikteta huyo. Israel imemtaka Lavrov kuomba radhi kwa matamshi hayo aliyotoa katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni cha Italia, na pia imemuita balozi wa Urusi nchini humo kwa kile kilichoelezwa kwa mashauriano mazito kuhusu swala hilo.
Muungano wa Ulaya umeshindwa kabisa kufikia makubaliano kuhusu namna ya kutotegemea kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Mawaziri wa uchumi wa muungano huo wamekuwa wakijadili kuzuia uingizaji wa mafuta kutoka Urusi, lakini Hungary imeweka wazi kuwa itapinga uamuzi huo wa pamoja. Waziri wa uchumi wa Ujerumani anasema Ujerumani inasema haiko tayari kuzuia gesi kutoka Urusi, lakini inaweza kupunguza kununua mafuta kwa awamu. Mapato yanayotokana na kununua mafuta hayo, mamilioni ya euro, yanatumiwa na Urusi kugharamia vita nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu nchini Ukraine wanajitayarisha kukaribisha watu wapatao 100 walioruhusiwa kuondoka kwenye kituo cha kutengenezea vyuma kilichozingirwa katika jiji la Mariupol lililopo mashariki mwa Ukraine. Wanatarajiwa kuwasili Zaporizhia, katika eneo za Zaporizhia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatumai uhamishaji wa watu kutoka Mariupol utaendelea katika muda wa saa zijazo kama hali ya mambo itaruhusu. Wanajeshi wa Ukraine wamesema majeshi ya Urusi yalirejea mashambulio ya mabomu baada ya kundi moja kuondoka kwenye kituo hicho siku ya Jumapili. Watu waliokwama huko wamekuwa wakiishiwa kidogo kidogo chakula, maji na dawa. Serikali ya Ukraine inasema raia wapatao 1,000 bado wamekwama katika kiwanda cha kutengenezea vyuma na pia mamia ya wanajeshi waliojeruhiwa wapo. Wakati hayo yakiendelea, tangu Urusi ivamia Ukraine, mamilioni ya raia wamekimbia nchi hiyo, lakini pia kumekuwa na taarifa za ubaguzi wa rangi dhidi ya Waafrika wanaojaribu kutafuta hifadhi. Kitengo cha BBC Africa Eye kimeandaa taarifa inayosimuliwa na Ambwene Mwamwaja.
Hakuna bidhaa zinazoingia wala kutoka mjini.
Waafrika wamejikuta kwenye kihoro cha vita Ukraine.
Sisi ni wanafunzi, sio wapiganaji, sio vita vyetu.
Wanafunzi hawa wanasema wanataka kuondoka. Wakati wanakimbia, wengi wamekuwa wakichukuliwa kama raia wa daraja la chini.
Hawaruhusu mwenye asili ya Afrika kuingia ndani ya uzio.
Jessica Orkapo ni mwanafunzi wa udaktari kutoka Nigeria akisoma magharibi mwa Ukraine. Anasema alizuiwa kupanda basi akiwa mpakani na Poland.
I was begging.
Nilikuwa nabembeleza. Afisa aliniangalia usoni na kuzungumza lugha yao. Ni wa Ukraine pekee basi. Kama wewe ni Mwafrika, tembea.
Nigeria mwingine, daktari wa upasuaji Aofa Gogoabite, ambaye pia ni mhadhiri wa chuo aliyeishi Ukraine kwa miaka 14, alikuwa akijaribu kukimbia. Anasema alipofika mpakani mwa Ukraine na Poland akiwa na Waafrika wengine, walisukumwa nyuma ya foleni.
Wakati baadhi ya watu walipojaribu kulalamika, wakasema wanaruhusu wanawake na watoto kupita, lakini ukiuliza kuna wanawake wa Afrika pia, kwa nini hamwaruhusu kupita? Kulikuwa na baridi kali na hakukuwa na malazi. Tulikuwa wa mwisho. Baada ya zaidi ya saa 18 tuliruhusiwa kupita. Ilikuwa inatisha, haielezeki, haukuwa binadamu kabisa.
Mtangazaji wa BBC idhaa ya dunia Peter Okoche alisafiri hadi mpakani mwa Poland na Ukraine baada ya uvamizi wa Urusi ili kukutana na Waafrika waliofanikiwa kukimbia.
And talk to these people myself.
Anasema alilazimika kwenda kuzungumza na watu hawa ana kwa ana na kuhakikisha sauti zao zinasikika pia. Licha ya kufika Poland, bado haikuwa rahisi.
Je me sens pas en sécurité.
Bado sijisikii salama. Nikipita naona watu wakiniangalia.
Naweza kuhisi, najua wanaweza kufanya kitu, wanaweza kunishambulia au kitu kama hicho.
C'est pas exprimé exactement.
Peter Okoche akiwa na mpiga picha Amil Ahmed walihisi kuwepo kwa ubaguzi nchini Poland pia. Walikataliwa kuingia kwenye migahawa miwili bila sababu na kufuatwa na kundi la polisi wa Poland waliodai waonyeshwe vitambulisho vyao vya BBC.
Because of this experience that I'd had,
Okoche anasema kutokana na alichopitia, si hali nzuri kumhukumu mtu kwa rangi ya ngozi yake. Ilimfanya aelewe kile watu waliokuwa wamevuka Ukraine walichokuwa wakimwambia kwamba ilikuwa mbaya zaidi upande wa Ukraine.
Worse on the Ukrainian side. I just can't imagine.
Kamishna wa wakimbizi kutoka Umoja wa Mataifa amethibitisha kuwepo kwa vitendo vya ubaguzi mpakani mwa Ukraine. Lakini sio Waafrika wote waliokumbana na ubaguzi wakikimbia mapigano. Familia ya Ujimadu waliguswa na mapokezi walioyapata walipoingia Hungary.
The love shown is overwhelming.
Upendo tulioonyeshwa ulikuwa wa kipekee mpakani. Ni vitu vidogo lakini vinakufanya ujisikie kulia.
They make you feel like crying.
Serikali ya Ukraine imesema Waafrika wanapaswa kupewa fursa sawa za kurejea nyumbani na iliahidi kulitatua tatizo hilo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Habari kamili. Geneva. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema leo kwa idadi ya raia waliokufa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24 imepindukia 3,000. Katika taarifa iliyotolewa mjini Geneva, ofisi hiyo imearifu kwamba wengi ya wahanga waliuawa kwa mashambulizi ya makombora ya ardhini au yaliyofyatuliwa na ndege za kivita. Ofisi hiyo imesema idadi ya waliokufa huenda ni kubwa kuliko iliyochapishwa kwa sababu bado ni vigumu kupata taarifa za kutosha ndani ya Ukraine. Wakati huo huo, mamlaka za Ukraine zimesema Urusi leo imelishambulia daraja muhimu kwa upande wa kusini mashariki mwa nchi hiyo. Daraja hilo lililo upande wa magharibi mwa mji wa Odessa ni kiungo muhimu kwa Ukraine katika usafirishaji wa silaha na mizigo mingine kutoka taifa jirani la Romania. Warsaw. Spika wa Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani Nancy Pelosi ameitembelea Poland leo kwa ziara ya kutoa shukrani kwa msaada ambao taifa hilo limekuwa likiutoa kwa Ukraine iliyo vitani tangu mwezi Februari. Pelosi anayeongoza ujumbe wa wabunge sita wa Marekani amekutana na Rais Andrzej Duda na wabunge wa Poland mjini Warsaw siku moja baada ya kuitembelea pia Ukraine na kufanya mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky. Katika taarifa yake baada ya kukutana na Rais Duda, Pelosi amemtaja kiongozi huyo kuwa mshirika wa kutumainiwa kwenye